Lever ce bouquet de fleurs, symbole de notre
Mwana wa Nsenga wala wao.
Ona kuya we.
Mwana wa Nsenga acha wabo kabisa.
Sasa hapa honneur ni ya mtu mmoja baba.
Excellence, Monsieur le vice-gouverneur de la province du Sud-Kivu et représentant personnel du gouverneur de la province du Sud-Kivu. Excellence, le détachement d'honneur de la garde de Fizi est rangé pour vous accueillir et vous rendre les honneurs à l'occasion de votre visite de travail dans le territoire de Fizi. Je vous invite de passer le détachement.
Bamama, bababa ya Makobola, mjambo. Makobola inakuwa entrée ya territoire ya Fizi, na ninafurahi kuona nimefika hapa leo. Nitakuwa tu na message fupi, lakini mbele ya kuanza nitawaprésenter wa membre wa délégation wenye walinishindikiza na ambayo mnawajua, watawasalimia na watasema kidogo. Tumekuya na mbunge lema mandat mara mingi, mandat passé alitumika hapa hapa Makobola. Nilisema ya kwamba nitakuwa mfupi, alere zao haiko hivyo, na anasema ma centre de santé itakuwa équipé. Natafika kusema message yangu fupi juu tungali na msafara mrefu. Nimekuja hapa tarafani Fizi, nitatumika Fizi na kisha nitaenda malizia Uvira. Nilikuwa mu mission officielle, tuko wengi, wengine gari ziliharibika na waza wataingia hapa kesho. Dirkaba Labani Msambia amebaki, atafika kesho, atatukuta Mungu akipenda. Juu kwa hii barabara kama uyafika Makobola usiseme kama ulisha fika. Jameni, pole sana, poleni sana jameni. Nimekuja ku mission ya kuweza kuambia watoto wa Fizi, Fizi ikiwa bastion ya wazalendo, ya kwamba wasisahau mila na desturi. Wakati umefikia huku, tulikuwa tukiwaza namna gani ya kufanya développement, Huku tulikuwa tukiwaza namna gani ya kutengeneza vitu kaza wa kaza. Ni hiyo wakati ndio adui aliweza kupangilia juu aperturbe vyote na kurudisha tena wakongomani nyuma. Jameni, kuna mtu anaweza itika arudie tena mwa ile serikali za mbele? Abatana ole mtona wacha. Ole mtona wacha toto ente bya RCD. Binye baba majone. Hakuna mtu anaweza itika arudie tena mutumwa. Juu mie na mweye tunajua tulikuwa kwenye utumwa huku tukiwa katika nchi ya mababu zetu, na ndio maana nimekuja kuambia watoto wa Makobola. Rais wa nchi aliniambia nikuye huku, waziri wa mambo ya ndani alinihimiza na niambia niwahi kuya huku, pamoja na mheshimiwa gavana, Mheshimiwa Profesa Jean-Jacques Purusi Sadiki. Mnamjua jameni? Mnamsikia? Jina yake wanamuita pale ni Magufuli. Alikuwa anapenda afike huku, lakini kutokana na hali ya sécurité alisema nije niwasalimie. Mnapokea salamu yake? Mfe mikono hivi. Message yetu kutokana na hali yenyewe iko ni kuambia wajene marahaba, tusilielie. Tunakumbuka wakati wa AFDL baliambiaka bajene, wakati ule Laurent Desire Kabila aliambia bajene mingi, ingieni kwenye jeshi. Tunajua ya kwamba watoto wa kwetu hawakuingia kwenye jeshi. Hapa majuzi Rais Felix Tshisekedi Tshilombo alifanya appel solennel ya kulomba watoto wote na wakongomani wote wajiunge na jeshi, waingie jeshini, tugombole kwanza nchi juu wenzetu hawapendi tuendelee. Haiko tena siri yenye natupiganisha ni Rwanda. Mbele ilikuwa na vichama, lakini sasa hivi vitu vinaanza fanyika bayana, na ninajua ya kwamba vijana wengi wako tayari kusaidiana na serikali na FARDC kusudi tumtoe adui nje. Haiko hivyo? Haiko hivyo? Wangapi wako tayari kuungana na FARDC juu tutoe adui? Pandisha mkono jameni, tukuone. Naona vijana hapa hawajue hali tuko nayo. Okay. Mimi nawaza ya kwamba hatuwezi kukubali kurudia kwenye utumwa, na ni lazima tufanye yote iwezekanavyo ili mali ya Kongo, udongo wa Kongo uprofite kwa Kongomani. Haiko hivyo? Hiyo ni neno ya kwanza. Nawaza programu ya recrutement itaanza na imeshaanza, na nimekuja pia kuonana na ndugu zetu wazalendo. Wazalendo muko hapa? Wamai mai wako huku, njo bilianzaka na huku njo kwenye rais na gavana wanatilia matumaini. Kwa hiyo tusirudi nyuma, nitaonana nao. Kuna viongozi wao mbalimbali wako na mie katika msafara, nitakuwa na mkutano nao kusudi tuwape moyo, nisikie malalamiko yao, tuone namna gani ya kuwasoutenir kusudi wagomboe nini nchi. Jameni, mwapigie mikono.